Man of the match wa leo alikuwa Clement Mzize, lakini huko kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba thamani yake imeongezeka. Unazungumziaje kiwango cha Mtanzania huyu?
Thamani yake sijui, ila nachojua tu ni kwamba amefunga magoli mawili muhimu, na ni magoli muhimu vile vile kwake yeye binafsi, kwa sababu akiwa ndiyo mshambuliaji tegemeo wa Tanzania. Amecheza mechi ya kwanza hakupata bao, mechi ya pili hakupata bao, mechi ya tatu anakuja kufunga magoli mawili. Ni faraja mno kwake yeye kama mshambuliaji kuendelea kumuongezea thamani. Hata kama tutashinda mechi magoli matano kila mechi, lakini kama mshambuliaji tegemeo hapati bao, huwa inamuondelea hali ya kujiamini. Kwa hiyo kwa hii leo Clement Mzize kufunga mabao mawili imemuongezea confidence kwa upande wake, imemuongezea kujiamini kwa upande wake, lakini magoli yake mawili ndiyo ambayo yametupeleka hatua ya robo fainali hii leo. Anastahili pongezi, anastahili kutiwa moyo, na mimi niwaambie Watanzania, mchezaji wetu anapokuwa hapati kile ambacho anatakiwa kutoa, sisi tu wa kwanza kumsimamia na kumtia moyo. Juzi wakati Ahmed Pipino alivyoingia, alikuwa hajafanya vizuri, pasi nyingi akawa anakosea. Kwa udogo wake, kwa kutokuwa kwake na uzoefu, sisi tulitakiwa kumbeba pale, kuendelea kumtia moyo ili aweze kupata ile morali ya mechi na hatimaye aweze kucheza vizuri. Lakini badala yake sisi ndo tukaanza dogo akakata moto na akafanyiwa sabu. Kwa hiyo ni jukumu letu kusimama nyuma ya mabega ya wachezaji wetu na kuendelea kuwatia moyo. Hii leo Mzize ametuvisha nguo, tunampongeza na tunaipongeza benchi la ufundi kwa kuendelea kumwamini. Mechi ya kwanza kapa, mechi ya pili kapa, mechi ya tatu anaweka kamba mbili, Stars wale.
Lakini msemaji, hii kapa mbona kama unaitoa yani kwa hasira.
Kwa hasira fulani hivi.
Hapana, si ni kweli au?
Kwa ya kwanza
Mechi ya kwanza hakufunga, ya pili hakufunga, mechi ya tatu bado kaaminiwa na ametuvisha nguo wa Tanzania.
Kafunga mawili.
Thamani yake bilioni 8.
Mimi sijui kwa kweli.
Thamani yake bilioni 10.
Mimi sijui.
Hii tunabeba. Hii tunabeba. Hii tunabeba. Sasa ile ya Zanzibar ile ilikuwa ina mashaka mashaka, lakini hii tunabeba.
Na ni muda kijana kwenda nje ya nchi.
Na nimeswap, ngoja Ahmed, jana nilikuwa na swap tunakutana na picha za kina Budo za kina nani.
msemaji, hii ya mwisho, msemaji ya mwisho,
Nikajua na wewe upo kwa sababu niko na airport. Vipi ndugu yangu, tutakuona kwenye ukiogelea ogelea, kwa sababu nyie saa hizi ndio muda wenu wa kuogelea. Ligi ikianza si unajua tena shule yetu. Saa hizi nyie mnaogelea.
Kwa nini ndio mmeweka kambi wapi KMC?
Sasa sisi popote sisi tunaweza tukakaa hapa hapa na bado tukaja tukawashow.
Nauli baba, nauli baba.
Nauli wapi wewe? Acha hizo.
msemaji ya mwisho, msemaji ya mwisho.
Karibuni.
Unazungumziaje kaka, kwanza leo ushindi wa Tanzania dhidi ya Madagascar?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, tumeweza kushinda na si kushinda tu, tumequalify kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Kwa maana hiyo hapa tumevunja rekodi. Tanzania katika mashindano haya tulikuwa hatuna historia nzuri ya kuvuka hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini leo hii baada ya ushindi tumevuka hatua katika mashindano ya CHAN ambayo yalianzishwa kama sijakosea 2009 na 19 au na 9. Tunaona kabisa Tanzania tumefuzu. Zamani tulikuwa hizo nafasi hatuzipati, lakini tunamshukuru.
Poa, mambo.
Safi, unaitwa nani?
Kaweji wa Pachani.
Nani?
Kaweji wa Pachani.
Ni mwanamuziki.
Sio muziki.
Una sanaa gani?
Kuja kwa ngasi, nimekuja kwa Mkapa, kuja kwa ngasi ya Five Stars.
Umeonaje leo kiwango cha timu ya taifa dhidi ya Mauritania?
Wameshinda, nashukuru sana. Namshukuru Shomari Kapombe, amefanya mambo makubwa. Nashukuru sana Shomari Kapombe. Nashukuru Shomari Kapombe ameshinda, ameweka goli, namshukuru sana. Bado ya hapo amepeperusha bendera ya taifa. Nashukuru sana Taifa Stars wameshinda. Nashukuru sana Taifa Stars wameshinda leo. Wasiliangushe Taifa Stars. Walikiangusha Taifa Stars, wamemwangusha mama. Sielewa dadangu. Nashukuru sana Taifa Stars wameshinda. Wameshinda goli moja, wameshukuru. Wakaliangusha kombe watabeba.
Watapewa kombe, watashinda tena. Wakiliangusha Taifa Stars tayari wamemangusha, wakiangusha Taifa Stars tayari wamemangusha mama.
Unawaambiaje mashabiki ambao hawajafika leo katika uwanja wa Mkapa kupata vibe ambalo wewe umeenjoy nalo?
Naomba washabiki wa Taifa Stars waje kwa Mkapa kwa wingi, wajae, waje kuangalia Taifa Stars. Na waomba washabiki wa Taifa Stars waje kwa Mkapa, wajae kwa wingi. Ikisikia Taifa Stars leo inacheza kwa Mkapa saa 1, waje wacheze kwa Mkapa.
Wewe mchezaji gani amekuvutia hasa katika mechi ya leo?
Leo mechi ya leo Shomari Kapombe amefanya mambo mengi, amefunga goli, ameninogea Shomari Kapombe, ameweka goli nzuri, amefunga goli mzuri sana Shomari Kapombe.
Wewe katika hapa Tanzania unashabikia kilabu gani?
Taifa Stars.
Ukiachana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini katika vilabu nazungumzia Simba, Yanga, Tabora, Azam, unashabikia timu gani?
Simba.
Simba. Shabalala akasajiliwa Yanga, wewe unalionaje?
Shabalala sawa, kama ameenda Shabalala Yanga sawa. Sisi tutasajili, tutaleta mwingine.
Mtamleta mbadala wa Shabalala.
Jana tumemsajili mwingine, ametoka Azam. Tumemsajili saa 9 usiku.
Nani huyo?
Jina simjui, huyo mgeni tumemsajili saa 9 usiku, amechukua nafasi ya Shabalala.
Ameshachukua nafasi ya Shabalala.
Ya Shabalala. Ameshaziba. Mo akasema leo nasajili wachezaji, akamwambia Ahmed Ally na wataka wachezaji wazuri. Ahmed Ally kama Ahmed Ally mshabiki wa Simba, na momba ndugu yangu Ahmed Ally atie nguvu Simba Sport Club achukue ubingwa.
Unamwambiaje sasa semaji huyo Ahmed Ally?
Na momba Ahmed Ally kama yeye mshabiki wa Simba na kama mimi mshabiki wa Simba, amwambie Mo asajili wachezaji wazuri, tunautaka ubingwa. Mtaani tunakaa tunatukanwa sana, Shabalala ameenda Yanga. Nikasema sawa, kama Shabalala ameenda Yanga, sisi tutasajili wengine. Mimi namwambia kama Shabalala ameenda Yanga, sisi tunasajili wachezaji wengine, wachezaji wengine wapo. Tunawashukuru sana, Shabalala ameenda Yanga, sisi tunaye wachezaji wengine tumewasajili.
Unamwambiaje sasa mwekezaji wenu Mohamed Dewji maarufu Mo?
Namomba Dewji Mo atie nguvu Simba Sport Club, atie hela kwa nguvu, atie hela kwa nguvu. Tunawataka wachezaji wazuri. Namomba Dewji Mo na dadangu CEO atie Simba Sport Club hela kwa nguvu.
Mimi nikushukuru, hauna lolote la kuzungumza na mashabiki wa Simba?
Sina.
Umemaliza? Basi asante.
Na asante sana.
Nitakia safari njema.
Haya.
Mtoto kautaka. Taratibu taratibu taratibu.
Unazungumziaje kwanza leo kiwango cha timu ya taifa kwa ujumla?
Bana, watu wana vibe, watu wanafurahi. Bana, tulia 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 tulia. Tulia tulia tulia. Tulieni bwana. Tulieni. Tulia.
Tulia sisi.